Well, hello my beautiful people. My name is Wema Sepetu. Nadhani kwamba it's always a very, very, very good feeling kuwa kwenye screen zenu every week giving you what you want. Tutakuwa pamoja until pale ambapo muda utasema basi. Before we go on, shout outs to Airtel being the main sponsor of my beautiful show. Kwa hiyo leo, today I want to take you to a path ambayo nadhani sio path, sio journey and na sio experience, lakini nataka kuwaonesheni what we as wasanii we go through. It's very, very, very nice kukaa tu kuplay movie na kuona tu it's showing and you don't know what we guys go through. Hamjui mambo gani tunapitia wakati tuko kwenye location, tuko kwenye scene ambazo tunazifanya. Kuwaga kuna vitu vingi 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 ambavyo we go through. There is a movie ambaye tunafanya mimi pamoja na my beloved daddy JB. Hii movie inaitwa Chungu cha Tatu. Ni project ya Jerusalem. In this movie mimi na play the leading character, mimi ndo main character. I want to give you a glimpse of what the movie is all about. Here is some glimpse of how we were doing it na jinsi gani shoot yetu ilivyoenda as a whole.
Nani paka la kizungu nyie pombe hizi?
Oh my God.
Kwa nini ulikunywa vile Sasa don't drink.
We start it. Yani wewe kwa yani free.
Ukisema hivyo unanichanganya. Hmm?
Ni kule atakuwa ameji.
Nielewi kivika, niambie.
Ngoja utaona. Njoo uone hapa.
Okay.
Ah, yani sawa kwa picha inaonekana nzuri lakini naona kama in reality.
I know. Okay.
In reality iko sawa.
Sijielewi nataka nini.
I don't know.
Sababu kalala, ukaja form mimi kama anajishtua.
I don't know what.
Lakini sio lazima aende kichwani.
This was the first day, and most of the time first days waga kwenye shooting zinakuwaga ni very very hard. They say mwanzo mgumu katika kila kitu, and yes, waga ni mgumu pia katika shooting zetu.
Unaweza ukapanda au
Au ukafika hey. Hey. Yaani free alafu kinanyuka kaa vizuri.
Okay.
Yaani yeah, kuwa free tu.
Eh?
Tunaanza.
Okay. The shoot and sleep. Rose action.
Kuna mtu kapita kwa rudi tena.
You. Wake up. Amka, amka darling.
God, my head hurts.
Wake up.
We.
Wakey, wakey.
Wangu saa ngapi?
Saa 5 asubuhi.
Hivi jana tulikuwa tunakunywa nini?
Mungu wangu. Hivi. Hebu amka kwanza tuondoke. Jana ndo nini kumuita baba wa watu paka la kizungu.
Hizi pombe hizi. Hivi kwa sababu gani? What was I thinking?
Kwanza kwa nini ulikunywa vile? Why did you drink so much like that?
What was I thinking?
Huh?
I don't really know.
You have to know, my dear.
I don't really know.
Yani jana ume messed up everything.
Okay. Kwa hiyo najua nime mess up. Najua Mungu wangu.
Yeah.
I know.
Kwanza kwa nini ulikunywa vile? Unajua ulikunywa sana jana.
Sasa ndio ilikuwa inahusu nini kwenda kumuita baba watu paka la kizungu? Najua usicheke so it's not a laughing matter.
Sorry, I'm laughing. It's not even funny, but I know. Well, what should I do? Should I cry? Kwani what is happening to you? Eh?
I don't really know.
You have to know, my dear.
I don't know. Sijielewi, sijielewi.
You have to know kwa sababu ni jana juzi sijui ulikuwa alikuolewa. Saizi unafanya vitu vya ajabu. What is happening?
Kwenye movie mimi na shoot as this girl ambaye yuko very desperate ya kupata true love wake. Yuko desperate ya kupata mwanaume ambaye anaweza akawa ni mwanaume wa maisha yake, and In real sense kuna mwanaume ambaye yuko anampenda, lakini this guy hayuko serious. While we are on set, wasanii waga tunakuwaga tuna vitu vingi. Wasanii kama wasanii, hata maisha yetu wenyewe tunakuwa tunaishi, yani tunaishi maisha fulani. Mimi waga nasemaga yako very very nice. Yani I really enjoy being an artist. I really enjoy being an actress. We have a tendency of kutembeleana, kujua how we're doing with the shooting. Kwa hiyo watakuja wasanii mbalimbali, which is very nice. So this time around akaja kakaangu mwenyewe, anaitwa Niva. He came and kulikuwa kuna vitu vitu going on. Yeye alikuwa anabishana na Bubu. Bubu is Pacho. I always call him Bubu. So amefika akawa anasema kwamba kuna movie anataka to shoot. And akawa anasema kwamba atashoot mimi wataniweka katikati and then huku yeye huku Pacho. So he was asking people yeye anafaa kuwa yeye ndo mwanaume wangu ama bodyguard, and supposedly watu wakawa wamemjibu otherwise.
Wewe ukitoka naye unaonekana kama ni bodyguard.
Ah, mimi na bodyguard makubwa.
Mimi ni mtu. Sasa wewe ukitoka na Wema. Ah we. Ona, ngoja.
Mama Rose, Rose.
Angalia hapa. Angalia.
Mimi na yeye bodyguard nani?
Hebu angalia.
Subiri, kimuonekano.
Nani bodyguard?
Nani anafaa kuwa bodyguard wa mtu?
Sema ukweli.
Sema, sema.
Sema ukweli.
Sema ukweli. Nani anafaa kuwa bodyguard wa mtu? Mimi na huyu. Ah, wewe mama sasa utaondoka huko ndani.
Njoo, njoo. Nani anafaa kuwa boss, nani anafaa kuwa bodyguard?
Kwa madamu.
Eleza, iseme.
Mke huyu hapa.
Mke ndo huyu hapa.
Mambo.
Nani mume wake, nani bodyguard wake?
Nani anatakiwa awe bodyguard?
Wewe hapa.
Wewe hapa.
Thank you.
Sasa bodyguard wanakulaga vitu vizuri, wewe hujajua. Bodyguard wanakula vitu vizuri.
Tatizo lako Niva.
Jibu chapa.
Kuonekana wewe ndio una run the show sana. Wewe ungejiweka mpole.
Hakuna.
Jibu chapa Mr. Bodyguard.
Kwa kuwa movie ya kwangu sikukasti.
Linda, linda mama. Chunga mama.
Hakuna time ambayo tunagombana. We're always happy happy and it's always a very very good experience tukiwa tunafanya kazi, kwa sababu apart from kufanya kazi tunafanya kazi, and as we're working we also have fun. So it's a very good feeling.
Ashiri.
John, what are you doing in my house?
Mimi na wewe tuna ugomvi. Mimi nimesikia tu kwamba unaolewa, nimekuja kujua kama ni kweli inakuwaje uolewa mimi sijui.
Zinaolewa. Kwa you came all that way mpaka nyumbani kwangu uje ufind out if I that's not your cue.
Mbona kama umewahi sana?
Kwani you're shooting? Toka nje, toka, toka bwana.
No, we're not shooting, we're just rehearsing.
Alafu kiu yangu mimi sisikii.
Okay, yeah, tutakupa.
Ata shout.
Because we're yes.
Wewe utasemaje?
I will shout. Yeah.
Doesn't concern you.
Yes, it doesn't concern you.
Nimeuliza tu kama unaolewa huyu, nakwambia ndio naolewa.
Yes.
Kuna soka tumeongeza. Kuna soka tumeongeza.
We try to do something, yes.
Yeah, I know.
Ku dramatize.
Tunataka tumtengenezee QJB.
Ah.
I just hope this movie iishe salama, and I'm sure it's going to be a beautiful movie. It's going to be one of my best movies ambazo nimeshai kuact.
Sasa huyu anafanya nini hapa?
It's like nipe mkono. It's like wanasema unamdadisi. It's like you're looking at him. Ongea.
Ah, ongea bwana.
Walisema lazima umuignore. Unampa kwa kumdadisi. Kama utampa mkono lakini unamdadisi.
Yes, kuanzia chini mpaka juu.
Unarudi.
Okay. Twende.
Jamii confident.
Ah, wewe ndiye mwanaume mwenye bahati kuliko wote. Nafurahi kufahamu bwana.
Sasa wewe anafanya nini?
Ah?
I will just hold you just like this.
Unampa kwanza.
This is basically what we were doing, and naweza kusema kwamba I'm not going to say a word. I'm not, I swear, I'm not.
Mtoto wa Tanzania ana shepu ya kitosi, macho yake ya usingizi. Ah, chérie, en tout cas, wewe upande wa pamba mpenzi wangu.
Hebu don't touch me. Unafanya nini nyumbani kwangu? John, what are you doing in my house? Na umekuja kufuata nini?
Kwani mimi na tumegombana chérie?
Huh?
Yaani unajua watu wanaongea sana. Eti oh, Dori anaolewa. Na wewe unajiuliza kweli Dori anaolewa? Haiwezi kuwa, haiwezekani.
Okay. Honey, John. John, you never cease to amaze me. Inakuhusu. Since when maisha yangu yanakuconcern? Yaani kila siku wewe ni una vituko tu, una vituko tu, ndio maisha uliyozoea.
Habari. Asante.
Baby. Hi, baby. Kwa nini umechelewa sana? I was actually going to call you.
No, it's traffic. Traffic.
John Limo, my future husband.
Ah, kumbe wewe ndio mwanaume mwenye bahati kuliko wote.
Subiri.
Where have you been?
Oh, Samuel, hivi ndivyo walivyokufundisha kukisi, si ndio?
Nani?
Ex wako.
You know what? I'm sorry. This is getting too much. Nikwambia kitu, unanikera. Siwezi nikaa kila kitu ni ex wako humu ndani, nikilala ndo aliyokufundisha kulala. Nikila ndio mlivyokuwa mnakula. What is that? Get out. Get out, Issa. Get out. Get out of my house. Sasa hivi. Issa? Don't go. Don't go. Please don't leave me.
Kwani mnarudi kwenye shot?
Kwani hii sini ah.
Almasi?
Yeah.
Action.
Sasa ndo nini kuingia hivyo kama vile unafukuzwa? Unajua umenishtua.
Ah. Kwa hiyo ndo unachati naye, sio? Unachati naye.
Nani?
Ex wako.
I'm playing games, ona. Nacheza game.
Game waliokufundisha yeye mwenyewe.
Nani?
Nani mwingine zaidi ya huyo ex wako?
Unajua Issa, this is getting too much.
Ah.
Imeshakuwa too much. Humu ndani kila kitu ni ex wako, ex wako. This is bad. Mimi siwezi, sipendi ujue. I don't like it.
Come kiss me. Come kiss me. Come kiss me.
Kwanza umetoka wapi?
Just around with my friends. Ah, na hivi ndivyo walivyokufundisha kukiss, si ndio? Amekufundisha kukiss hivyo. Ha?
Nani?
Nani mwingine zaidi ya ex wako? Nani?
Kwa hiyo you haven't gotten enough, si ndio? Kwa this is the, no. I'm sorry. I'm so sorry. Issa, siwezi. I am tired of this. Humu ndani kila kitu nikifanya, nikilala kakufundisha kulala. Nikipika ndo alivyokufundisha kupika. Siwezi, Issa. Get out of my house. Get out of my house, umenisikia? Get out.
Oh.
Yes, I'm tired.
So,
Out. Issa. Come here.
Cut. Almasi atakula makisi leo. Alafu script haisemi unacheka.
nataka
Script
samahani kama nimekosea, nilikuwa nafikiri labda natia kwa
Mwache acheke.
Bye bye.
nakutania.
ila baada ya hii si naomba please, naomba niitiwe JB.
Yeah.
Hey, imependeza.
Ah, stand by JB hayo.
I just want to say thank you to him.
Happy? Wewe Mungu inaingia kwenye kioo pale.
Mimi naona kwenye kioo mpaka mkono wako.
Inaonekana. Sasa tuko hapa.
Mpaka mkono wako.
Hapo vipi?
Mpaka mkono wako.
Tingisha hebu.
Kioo gani?
Your luck.
Hapo vipi?
Do you know Malaika?
Mpaka Uganda, mpaka Uganda.
Peleka hivi, peleka mkono.
Ah, nani John?
Sasa unaonekana mkono wako.
John. John.
Unaonekana mkono wako sasa Uganda.
John. John. Action.
Lakini baby, ulikumbuka kwamba taxi driver receipt?
No, actually it wasn't me ambaye nimechukua taxi. Rose ndo alichukua, kwa hiyo yeye alinipa tu lift.
Unajua nini baby? Mimi napokufundisha vitu na wewe unatakiwa unamfundisha rafiki yako. Inawezekana Rose ana matatizo ya kudharau risiti kama wewe. Yanakuhusu, ni rafiki yako, lazima ungemsaidia, ungemfafanulia umuhimu.
Haya, unaona kidogo. Unajua unapotumia hela, ukifika mwisho wa mwaka unafanya balance. Unaangalia mwaka huu nimetumia labda milioni nini, kiasi gani nimetumia for unnecessary stuffs na kiasi gani nimetumia kwa mambo ya maana ya faida. Inawezekana milioni nimekula tu pombe. Next, no, hapana, wait. Unaangalia unasema, mwaka jana nimetumia 600,000 kwa pombe, mwaka huu labda nimetumia 200,000, una save 400,000.
Alafu
Alafu sasa mwaka unaoanza, si ulipata sana mwaka jana, sasa mwaka huu unavyoanza unaweza kuna kila kitu with balance, utaona utafanya mambo ya maana maisha mwako.
Sasa, okay, because whatever that you're trying to tell me, I make sense kwangu. Yani it's not making any sense. And hii biashara ya receipt has been going on continuously in this house. Mi naomba tu, yani let's just Huwezi ukawa kila siku mtu unasema receipt, receipt, receipt this, receipt that.
Kwa hiyo unataka tuachane, si ndio?
Kila siku ni receipt tu humu ndani. We can't live maisha mengine ni receipt tu. Sasa receipt sitoi and yani that is just it. Sawa.
Sikiliza, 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 hatugombani, hatugombani. Unasema tuachane?
Ndio.
Kabisa kwa Mungu.
Ndio.
I still love you. Nakupenda sana. Lakini kwa kuwa umeamua wewe tuachane, nimekubali. Lakini sasa mimi naomba nenda ndani, nikusanyie risiti zangu zote nipe.
Risiti, risiti, we TRA.
Katika hii movie, kitu kingine ambacho nimeipendea ni movie fulani ambayo inabata sana. Ina party nyingi mno. Yaani tukitoka kwenye party tunaenda kwenye band. Tukitoka kwenye band tunaenda kwenye pub. Kama hapa tuko pub.
I just love this. I do this modeling and ushering, but I do like movies most. And I'm very happy to see this woman here. I'm very, very happy to see her. I'm done.
Okay, pass the mic.
Nimefurahi kukutana na wasanii ambao nilikuwa naota siku moja kuja kuwaona, na vile vile kama kupata fursa ya kufanya nao kazi nikapata, ningefurahi sana. Wema Isaac Sepetu.
Oh my God, you said my name so nice.
Naitwa Joseph and I'm happy to be here. Regret it.
Hi guys. Hi. Mambo. Naitwa Golden. Golden White. Golden.
Golden White.
Yeah.
No, your real name.
Nafurahi kuwa hapa. Nawapenda.
Thank you. Ningekuwa nina body kama yake, ningekuwa niko juu ya dari sasa hivi. I said, ningekuwa ninakata mauno hatari. Yeah. We have fun, eh? We dance, nene. Twende basi, we dance. Wote. Aha. Gia. Twende. Aga, aga, aga. Vizuri, we're getting to know each other, eh? Tunajumuika, eh? Eh, this is what we're supposed to be doing. Viva! Eh. Hapo sasa. Hapo sasa.
There was a scene ambayo ilikuwa inatakiwa kwa party yangu. It was supposed to be my birthday party. Kwa hiyo wakati tuna shoot hiyo scene, everybody is just having fun, kila mtu amesha turn up and everybody is just in the zone. Akaingia mwenda wazimu mmoja, anajiita tajiri mfupi, au mkipenda mtamuita Steve Nyerere. Akaingia and he wanted to spoil the whole shoot. But it was nice kwa sababu It's what we do. It's how us guys live.
Hello, hi, nigga.
Hamna shooting hapa, hamna shooting tena. Mmepoteza nani? Hapana, hamna, pote mbali. Hapa si kwako. No, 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 shooting hamna. Leo tunagombana, shooting hamna. Vunja, hamna, pote mbali. Hamna shooting. Wewe nipige, nipige. Hamna shooting. Wewe wakuoa? Hamna shooting.
Nyerere, Nyerere, Nyerere. Njoo. Come here. Come here.
Like I said, waga tuna tendency ya kupayana visits all the time wakati tunajua kwamba we're on set ama tuko location ama tuko kwenye project.
Baba kanyamaza.
Wewe sikiliza. Hapa shooting mwisho saa 4.
Ah, no, tuna nini? Tuna shoot.
Tunamalizia eh?
Tuna shoot.
Watu wa serikali sisi.
No, tuna shoot.
Mwisho saa 3 eh?
Director. Action. Cinderella. Freeze. Freeze.
I wish I could go on and on, lakini time is of the essence and I have to say my goodbyes. Until next time, let me get back to work. I have to shoot, have to give you what you always like, and I'll see you next time. Before I leave, shout outs to Airtel being the main sponsor of the show. My name is Wema Sepetu. Peace. I'm out.